Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za leo mwanafamilia wa Limo Media. Habari mbaya na ya kusikitisha iliyotufikia ni kwamba Novemba 24 kuamkia Novemba 25 imetokea ajali ya boti katika ziwa Victoria na kuua takriban watu 30. Kiukweli ni ajali mbaya na inasikitisha sana pale tukio kama hili linapotokea na kuua watu wengi kwa pamoja, kwa sababu linasababisha vilio na majonzi makubwa kwa familia zilizowapoteza ndugu zao. Vile vile, ajali kubwa kama hii inaacha maumivu na pengo kwa nchi husika, kwani kwa namna moja ama nyingine waliofariki walikuwa wanachangia mapato kwa nchi yao. Tukirudi hapo nyuma kidogo, tunakumbuka ajali kama hii iliwahi tokea kule kwa MV Nyerere na likawa ni pigo la taifa. Tuliona miili ya wenzetu wengi ikiokotwa bila kutegemea, kitendo ambacho kiukweli kiliwaumiza pia Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania. Tukirudi sasa kwenye ajali hii iliyotokea Novemba 24, ni kwamba watu wanaokadiriwa 30 wamefariki dunia huku wengine 40 wakiokolewa na wengi wakihofiwa kuwa wamezama katika ziwa Victoria upande wa Uganda baada ya boti waliokuwa wamepanda kuzama Novemba 24. Boti hiyo iliyodaiwa ilikuwa imebeba watu zaidi ya 80 ilizama jana kutokana na hali mbaya ya hewa, jeshi la polisi nchini humo limethibitisha. Kamanda wa polisi Patrick Onyango amesema kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba watu wengi kuliko uwezo wake na pia kulikuwa na hali mbaya ya hewa na kuwa ndio chanzo cha boti hiyo kuzama. Ameongeza kuwa wanaendelea na zoezi la uokoaji kuona kama wataweza kuokoa walio hai. Boti hiyo iliyokuwa na watu waliokuwa wanakwenda kwenye sherehe ilizama eneo la Mutima katika wilaya ya Mukono karibu na mji mkuu wa Uganda, Kampala. Ajali hiyo iliyogharimu maisha ya watu wengi ni ya pili kutokea katika ziwa hilo kwa siku za hivi karibuni, ambapo Septemba 20, 2018 watu 238 walipoteza maisha huku 41 wakiokolewa nchini Tanzania baada ya kivuko cha MV Nyerere kupinduka katika ziwa hilo kwenye kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe, jijini Mwanza. Na chanzo chetu cha pili cha ajali pia kilidai watu 30 wamefariki nchini Uganda katika ajali ya boti iliyotokea katika eneo la ziwa Victoria. Polisi nchini humo wamethibitisha ajali hiyo na wamesema shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa msimamizi wa zoezi hilo la uokoaji, kamanda wa polisi Asman Mugenyi, amesema kuna uwezekano mdogo wa kuwapata wanusurika hao waliokuwa wakielekea kwenye sherehe. Vyanzo hivyo vimeripoti chombo hicho kilikuwa kikisafirisha zaidi ya watu 120 kwenda Mpata, wilaya ya Mukono, ambacho ni kisiwa kimojawapo katika ziwa Victoria. Vyanzo vingine vya habari vimeeleza kuwa Prince David Wasaja, ndugu wa mfalme wa Uganda Kabaka Ronald Mutebi, alikuwa pia kwenye boti hiyo lakini aliokolewa. Vyombo vya habari nchini Uganda vinaripoti kuwa mwanamuziki Irene Namubiru amenusurika katika ajali hiyo. Mtazamaji wangu, kiukweli hili ni pigo kubwa kwa taifa la Uganda kwa kuwapoteza watu wake wengi kwa wakati mmoja kwa ajali ya boti. Waafrika wote ni wamoja, hivyo ni majonzi makubwa na masikitiko pia kwa Watanzania, kwani tatizo la Waafrika wenzetu ni letu pia. Kwa dhati kabisa tunatoa pole kwa wenzetu wa Uganda, serikali na familia zote zilizowapoteza ndugu zao, na tunawaombea waliotangulia mbele za haki, Mungu akawaeke sehemu sahihi. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.